Kabisa kuna watu wana mashabiki zako bana, wanajiuliza vitu vingi sana. Masele, kuna nyimbo ile ilikuwa ile nyimbo ambayo ilikupa maarufu ilikuwa inaitwaje ile?
Ya, okay, kuna nyimbo moja nilifanya muda, ilikuwa ni 2011.
Yeah,
Nilifanya na ilikuwa ni Zambia, nilifanya Zambia.
okay.
Nilifanya na rafiki zangu, kuna mtu mmoja anaitwa Simple K, G4 kwetu tulikaa tukatengeneza ile nyimbo ilikuwa inaitwa Uza Nyumba Weka Heshima.
Yeah. Uza nyumba weka heshima baa, na nyimbo ambayo ilikupa umaarufu sana. Je, baada ya pale ulikuja kutoa nyimbo gani nyingine ambayo ilikuja ikatikisa tikisa kidogo, au ile ndio nyimbo kubwa ambayo uliifanya na ndio ikawa ya mwisho?
Baada ya hapo kuna nyingine lakini hazikutoka.
Ah,
Lakini nikaona kwanza nitulie, kuna mambo mengine yakaingiliana hapo, nikaona kwanza siwezi kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
okay. Kuna watu mpaka sasa hivi wamekuzoea kwa jina la Masele Chapombe. Je, unaweza ukatuambia labda jina lako halisi ni nani, labda watu wakujue?
Mimi naitwa Crispin Masele.
Chris Crispin Masele.
Crispin Masele. Yeah.
Kumbe hii Masele ni jina lako la ukoo halisi.
Masele la kwangu.
Ah, okay. Na Masele, kwa nini uliamua kujiita Chapombe? Kwa nini uliamua kujiita Chapombe?
Sio mimi, ni mashabiki tu wameamua kuita hivyo kutokana na karakta yangu ambayo niko nayo. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kwa sababu wamependa wenyewe kuniita hivyo.
Ah, okay.
Siwezi kubishana na mashabiki.
Na ni nani aligundua kwamba wewe unaweza kucheza karakta kama mlevi? Ulijua wewe mwenyewe au kuna mtu aligundua kipaji chako au karakta yako ni hii?
Hiyo ni ubunifu wangu mwenyewe kwa sababu tayari nilikuwa na kitu ndani. Kwa hiyo nikaona ni kitu gani kizuri ambacho naweza nikakifanya kikawapendezesha watu na nikapata mashabiki.
Okay.
Kwa hivyo ndo nikaamua kutengeneza karakta hiyo ya Chapombe.
Na kitu gani ulikifanya kikubwa cha kwanza kabisa ambacho kilikufanya ukaweza kutambulika kwa haraka kupitia karakta yako ya ulevi? Yaani kazi yako ipi ambayo ilikuja kukutambulisha kwa Watanzania, kukuonyesha kwamba wewe unaweza kucheza kama mlevi? Je, kwenye ile nyimbo uza nyumba weka heshima ba, au kuna kazi nyingine ambayo ilikutambulisha?
Kusema kweli, uza nyumba tayari ishakuwa maarufu. Kwa hiyo mimi kikubwa zaidi ni moja kwa moja, kabla ya yote mimi nimetokea Kaole. Kwa hiyo nilikuwa kuna kundi lingine, baada ya hapo kufanya show moja tu ambayo tulikuja tukaangalia na wenzetu, ilikuwa tulialika Kaole, hapo ndo nilipoonekana.
Yeah.
Na hapo nikaingia Mizengwe na shughuli ikaendelea.
Ah, umefanya kazi na Mizengwe?
Nimefanya nao muda mwingi sana.
Ah, okay.
Toka enzi za toka nilikuwa na Zambwela, Bikiroboto, kweli.
Okay. Na bwana tunaona kazi nyingi sana zinaendelea na vijana wanaendelea kukimbizana sana. Hatukuoni sasa hivi kwenye game. Hatukuoni kwa kasi japokuwa upo na unapiga kazi. Je, unadhani wewe nani kuonekana kwako kuwa hadimu kidogo kunasababishwa na nini? Au promo au media haziwapi nafasi nyinyi wasanii wa zamani kidogo au ni kitu gani?
Hapana. Unajua tukiangalia wakati wa sasa hivi ni wakati wa hela, sio kama zamani.
Okay.
Sanaa ya zamani ilikuwa ni umaarufu tu, sio kuna mtu anahangaika ili apate kujulikana.
Okay.
Ukiangalia mimi sasa hivi ninachohitaji ninahitaji hela. Hamna mtu asionijua. Kwa hiyo mimi kuonekana kwangu sasa haina maana kama kuna kuwa hakuna hela.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi kutokana na maslahi, kwa sababu mimi pia na familia na maisha yangu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama hiyo media kunihitaji mimi, watanihitaji kwa makubaliano na mikataba.
Okay.
Lakini kama sasa hivi mtu ananitaka anaingia kwenye mitandao, kwa sababu mitandao na imefanya sasa hivi imepunguza zile, yaani imetengeneza mianya ya kuwafanya wananchi ili wapate kuamua maamuzi kuliko kukaa nyumbani tukasubiria saa moja mpaka kipindi fulani, wakati unaweza kutumia simu yako muda wote na kumwangalia mtu ambaye unamtaka.
Mm. Kuangalia muda wote.
Kwa hiyo ukinihitaji unanipata YouTube hapo.
Mm. Mm. Okay, tunaona zamani mlikuwa mnafanya vizuri kinoma noma na sasa hivi wamekuja wachekeshaji kama wachanga wachanga, na nyinyi mna mfumo wa uchekeshaji ule wa zamani, labda kama mtu ukijifanya umelewa pale ndo watu tulikuwa tunacheka kinoma noma. Sasa hivi mtu anaenda kwenye stand up comedy, mtu anachekesha kwa vitendo, yani mtu mpaka ujiandae. Unadhani ukirudi sasa hivi kwenye game unaweza ukakimbizana na vijana kwa upepo unavyoenda sasa hivi?
Inawezekana kwa sababu tayari hakuna utofauti. Mimi zaidi naona wenyewe wamepungua.
Wamepungua.
Wamepungua kwa sababu tayari vitu wanavyofanya sisi tulishaanza kuvifanya. Kwa hiyo kinachohitajika ni uboreshaji. Kwa sababu kama stand up comedy ni ubunifu. Ubunifu wako na viko vingi sana vya kuviongelea.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa zaidi tu naweza kusema kwamba kama kuhusiana na staili ambazo zinachezeka sasa hivi, mimi haziwezi kuniboa kwa sababu kuna mita ndefu na mita fupi. Mimi nikasema hao ni wa mita fupi kwa sababu sisi mita mirefu.
Okay.
Na sisi ni bulldozer kwa sababu tunajua njia zote, tunajua michezo yote kuicheza.
Ah,
Kwa hiyo cha msingi kikubwa zaidi tu Ni kuwa mbunifu, nadhani hakiwezi kitu chochote kikapungua kwako wewe au kwangu mimi, kwa mtu yoyote yule ambaye anataka kufanya kitu kizuri.
okay.
Kwa hiyo mimi nasema upepo wanaotembea nao sisi tunatembea nao. Na sasa hivi tunataka tutengeneze stand up comedy ya legend.
Ah, okay.
Yeah.
Ya wale wakongwe,
Tunataka tuonyeshe kwamba mtu anatakiwa kuchekeshwa vipi.
mtu anatakiwa kuchekeshwa vipi?
Yeah.
Okay.
Madaktari wanatofautiana.
Au sio? E bana, tunaona sasa hivi Masele ulikuwa unatamba sana zamani. Sasa hivi kidogo kama umepoa. Naamini kwamba kila kitu kina nafasi yake na kina muda wake. Na wanasema siku zote unapopata pesa lazima uitumie ipasavyo ili kusudi kesho usijutie kuwa na mafanikio fulani ambayo hayana faida kwa kipindi hicho. Sasa hivi tunakuona umepoa kidogo. Je, unaweza ukatuambia labda kuna faida ambayo ulipata kupitia ile nyimbo ambayo ulipiga kipindi kile, Uza Nyumba Weka Heshima Baa, au ulifanikiwa kufanya malengo kadhaa ambayo yanakupa mpaka sasa hivi unajipiga kifua kwamba nilifanya hiki hiki na hiki?
Malengo yapo, lakini sio kwamba nimepewa kwa ajili ya malengo au kwa ajili ya mafanikio.
Mm. Mm.
Hapana. Nadhani tu ndio maana nikasema tena kwa sasa hivi Masele ukimhitaji unampata kwenye mtandao, kwa sababu yani kwamba mambo ni yale yale na tunaendelea vile vile, tunakimbizana kwa sababu hakuna kupoa.
Mm.
Hii ni kazi ambayo tayari ni kazi yangu moja kwa moja. Kwa hiyo siwezi nikatulia tu nikawapotezea wale wateja wangu vitu wanavyovitaka.
Okay. Okay.
Kwa hiyo lakini nje ya sanaa kuna vitu vingine ambavyo mimi vinaniendesha, kwa sababu pia sanaa ilileta sababu ya mimi kupata hivyo vitu vingine.
Mm.
Kama hivyo umenikuta niko mazoezini kama hapa.
Aha.
Kwa hiyo ni njia nyingine tena.
Eh. Okay. Na hapa wewe upo kama nani?
Yeah.
Maana tumekuta umeshika hili, unataka kurudi kwenye muziki au inakuwaje? Au ulikuwa unafanya mazoezi ya nini hapa?
Hapa bwana kuna nyimbo yangu moja nataka niitoe, afu licha ya hivyo hapa ndo tunapofanya mazoezi.
Yeah. Okay. Na Bwana Masele, tunaona je, mpaka sasa hivi una usafiri labda gari?
Kwa hiyo wewe ukiniangalia mimi naweza nikakosa gari.
Eh?
Ukiniangalia kama naweza kuwa na nyumba, kwa nini nikose gari?
Tu mpaka sasa hivi umejenga kwa hiyo.
Hey.
Na tumeona gari ipo nje hapo, lakini nilipoona nika mchuma huu sidhani kama utakuwa mshikaji.
Wewe unaweza kuwa unahisi tunabishana mawazo yako.
Eh. Na unajua kuna watu wengi sana wanajiuliza Masele bana anaweza akawa kweli mlevi. Umeona, kwa sababu ya vile tunavyokuona kwenye ukicheza kama mlevi bana unaua kinoma. Na pombe unatumia?
Na pombe situmii.
Eh?
Situmii pombe.
Ah, Masele, Mungu anakuona.
Kweli?
Pombe utumie?
Situmii pombe.
Mungu anakuona.
Kabisa.
Mtazamaji, nikuibie tu siri, huyu bana anasema pombe hatumii. Tunataka nimuulize swali moja tu, sababu ya kufunika nani, sababu ya kuvaa miwani muda wote ni kitu gani?
Sasa hivi tunafahamu kuna ugonjwa wa macho mengine, naweza nikakuambukiza.
Ah.
Kwa hiyo nimevaa miwani kwa sababu na tatizo hilo.
Ah. Nimeona nikajua labda umetoka kupata supu kidogo.
Hapana.
Labda bangi, labda bangi unatumia?
Hiyo naisikia kwako.
Eh?
Hiyo naisikia kwako.
Labda kinywaji gani ambacho unakipenda wewe? Kinywaji gani unachokipenda?
Mimi nakipenda kinywaji kinachoitwa maji. Kwa sababu maji muda wote kinapatikana.
Maji tu.
Hakina gharama.
Masele, kweli wewe mtazamaji, shusha comment yako hapo, andika comment yako hapo, tuambie Masele kweli havuti bangi, havuti, hanywi pombe hivi hii inakuja kweli? Mzee baba, tuna una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Mimi na watoto watatu.
Watoto watatu. Na una mke kabisa au una mke?
Na mke.
Una mke? Mtazamaji, umeona tulikuwa na Masele Chapombe na ameweza kufunguka mambo mengi kede kede ambayo yameeleza wazi kabisa kwamba huyu bwana ni malaya, ni malaya na ni malaya sugu kabisa. Anasema ana watoto 8 na kwa kuwa alikuwa mlevi, kila baa anayoenda hakienda kumfyonza Bahamedi, anamfyonza kweli kweli mpaka huyo Bahamedi anapata mimba na anamng'ata mpaka huyo malaya anashindwa kutembea.
Nani? Mtangazaji?
Bwana mkuu,
Mtangazaji? Mbona hapa sasa tunaenda kwingine sasa?
Umeona sasa, amesisitiza kwamba yeye ufyonzaji wake sio tunaofyonza sisi wengine. Yaani wewe unafyonza kifo cha mende, basi mwenzako basi ana staili anayojua yeye ambayo kivyovyote vile hata kama una kipandikizi lazima upate mimba.
Ngoja ngoja ujue tuko live watu wanaangalia.
Ni kweli, na hapa tunataka ubovu wako, madhaifu yako na ni mabaya yako yote watu wayajue. Halafu bwana mkubwa, sasa hivi umeona limekuwa lilevi la kutupwa, haliwezi kupata hata wanawake. Kwa hiyo sasa hivi anashindia nyeto asubuhi mpaka jioni. Bwana mkubwa, kwa nini
Ujue unatukana watu wanasikia.
Sikiliza, hebu tuheshimiane. Wewe uniulize vitu vya msingi.
Eh?
Niulize vitu vya msingi. Vitu gani unaongea vitu kama hivyo?
Hakuna ulizwe vitu vya msingi. Wewe wa msingi hana lolote, ni kenge kama kenge wengine. Wewe nilijibwa kama lijibwa wengine, uweze kunifanya chochote. Bwana mkubwa, tuna wewe bwana mkubwa umesha nani? Weka huku wewe unaenda polisi. Hemu achia. Achia Masele, achia. Haniwezi, amelewa, huyu haniwezi.
Tuheshimiane unajua.
Tuheshimiane vipi?
Kwanza wewe nani amekuruhusu kuingia hapa?
Ameniruhusu nani? Mimi ni afisa na kibali cha serikali kufuatilia. Anakunywa pombe, anawashawishi vijana wanauza nyumba, wanauza nyumba vijana, mwisho wa siku wanaanza kulewa.
Wewe mwande.
Wewe unashawishi vijana kulewa. Bwana mkubwa, sasa weka huku vyombo, weka huku wewe, achia, weka huku. Wewe tunaenda polisi. Mtazamaji, huyu bwana mkubwa leo anaenda polisi na mwisho wa siku mambo mengine yakaweze kuendelea.
Ngoja ngoja nikuulize kitu kimoja.
Lazima
Ngoja nikuulize kitu kimoja.
nini? Haya, uliza haraka haraka.
Yaani unachoongea kitu serious kwa sababu jua umeongea vitu vya msingi na umenihoji nimekuelewa vizuri. Mimi
Wewe hamna, wewe anaanza kuomba msamaha.
nani?
Wewe tunaenda polisi.
Ah, wewe tuheshimiane.
Wewe tunaenda polisi. Wewe Masele tunaenda polisi.
Nasikia tuheshimiane.
Wewe tunaenda polisi kwa sababu kitambulisho utakikuta polisi huko.
Wewe kwanza hujanionyesha hata kitambulisho chako.
Wewe twende bwana mkubwa, wewe twende.
Yoso, nani kamruhusu?
Wewe twende.
Ngoja kwa sasa sikiliza.
Twende.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sikiliza nini?
Nataka tuelewane vizuri. Twende nje.
Twende. Umeona sasa amekubali mtuhumiwa kama hivyo amekubali, ongoza njia twende. Uweze ukasumbua watu. Wewe unasumbua watu, mwisho wa siku unafundisha watoto kunywa gongo. Anafundisha watoto kunywa kuvuta bange. Twende. Wewe mshenzi mkubwa wewe, lilevi lilevi wewe huna lolote. Kameramani twende, rekodi tu usiogope wala nini. Wewe huwezi ukawa una nani, huwezi ukawa unafundisha watu vitu vya hovyo, anafundisha watu vitu vya hovyo. Mtazamaji, anafundisha watu vitu vya hovyo. Kameramani twende tu usiogope. Bwana mkubwa.
Wewe nani kakuruhusu kuingia hapa? Nani kakuruhusu?
Kaniruhusu nani? Nimeingia tu mimi mwenyewe. Bwana mkubwa tembea haraka haraka, unanicheleweshea muda wangu. Wewe inabidi twende polisi. Wewe inabidi ukasaidie jeshi la polisi.
Sasa yuko wapi? Unajua mimi siko kwenye vichekesho. Wewe umekuja vizuri, umenihoji, nimekuelekeza.
Vichekesho gani? Twende wewe, twende polisi. Twende polisi ukaeleze kule.
Alafu sasa sikia, unaongea vitu vya kijinga. Unajua kuna watu wananiangalia, wananiheshimu. Sasa wewe unaongea maneno gani hayo wewe?
Wanakuheshimu wapi? Maneno gani kivipi?
Unanihoji vitu kama hivyo vya kijinga jinga?
Na kwa nini unavuta sigara, unawafundisha vijana kuvuta sigara umri mdogo? Twende. Wewe vipi? Alafu inaonekana kabisa mapombe unayokunywa wewe yanakuathiri.
Yaani hapa getini.
Na kwa nini unafundisha watu kunywa mapombe ya hovyo?
Sasa
Haya, twende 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 twende.
nikwambie kitu.
Twende twende twende. Uniambie nini? Twende.
Siku nyingine usije hapa mbaya. Kwa mwandishi habari gani?
Jamani, na wewe unaangalia tu jitu linafunga mlango, mwisho wa siku ametufungia geti. Wewe mtuhumiwa.
Sana ina kazi kweli kweli.
Mtazamaji, umeona leo nimeweza kufeli kidogo, huyo mpuuzi amenitanguliza nje, alafu nimejifanya kijanja nikabaki pale nimefunga geti.
Huyu sio mwandishi wa habari. Mwandishi habari gani chizi?
Lakini hili tukio lazima nirudi hapa na nitarudi na polisi, mwisho wa siku tuweze kubeba hadi nyumba yote.